Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete amewatoa hofu wa Tanzania kwamba hawatakuwa na hasara katika mradi wa gesi. Halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani imelalamikiwa na vibarua wanaofanya kazi ya kusimamia sheria za halmashauri za mji na utunzaji wa mazingira. Wanajeshi wa Mali na wale wa Umoja wa Mataifa wameanzisha operesheni kubwa nchini Mali kwa mujibu wa taarifa za jeshi la Ufaransa. Hizo ni baadhi ya habari tulizokuandalia siku ya leo. Uhali gani mtazamaji wa Sibuka Maisha, na karibu katika Jionee Habari. Jina langu ni Rose Palanjo, ninaanza na habari za kitaifa. Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete amewatoa hofu wa Tanzania kwamba hawatapata hasara katika mradi wa gesi. Rais Kikwete ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa 4 wa vitalu kwa ajili ya uchimbaji wa gesi kaskazini mwa Ziwa Tanganyika uliofanyika jijini Dar es Salaam. Rais Kikwete amesema serikali imejipanga vizuri kuhakikisha wananchi wananufaika na mradi huo wa gesi ambao amesema utakuwa mkombozi kwa Watanzania wote. Uzinduzi huo umehudhuriwa na wabunge, viongozi mbalimbali wa serikali na wadau kutoka ndani na nje ya nchi.
Wanayo ruhusa ya kulipa gharama zao. Wakishamaliza kulipa gharama zao, kwa sababu sisi hatulipa hata senti moja. Ile senti hatuwezi kuambia kwamba tushirikiane sisi tuchukue dola milioni 1, dola milioni 100, ukaanza kuchimba kisima na unaweza ukachimba alafu ukakosa. Usingekula hasara. Maskini sisi hatuingii kwenye biashara hiyo. Sisi tunangojea wafanye wao. Wakipata wanalipa gharama zao. Baada ya kulipa gharama zao tunagawana. Sasa utaratibu wa kugawana, formula ya kugawana, ama wanapata 35, sisi tunachukua 65, asilimia 65, ama wanapata asilimia 25, sisi tunachukua asilimia 75. Jamani, tumekula hasara.
Halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani imelalamikiwa na vibarua wanaofanya kazi ya kusimamia sheria za halmashauri ya mji na utunzaji wa mazingira. Malalamiko hayo yametolewa na Bwana Bahati Richard ambaye amesema wao wanakuwa wanafanya kazi ya kuhakikisha usafi wa mazingira unaimarika mjini Kibaha. Amesema wamekuwa hawapati stahiki zao kama kiwango cha mshahara wa kima cha chini unavyomaanishwa katika viwango vya serikali cha shilingi 240,000.
Nipo upande wa afya, yani katika kusimamia masuala mazima ya usafi wa mji. Ni mengi, yani mtu asitupe taka ovyo na watu wasikojoe ovyo, yani kifupi, yani uchafuzi wa mazingira wa aina yoyote mimi nasimamia usifanyike. Tumepewa na halmashauri.
Lakini kuna malalamiko kutoka kwa baadhi ya watu kwamba eti nyie mnajinufaisha na vitabu hivyo.
Kwani hivi vitabu havijaandikwa jina langu, vitabu vimeandikwa jina la halmashauri. Sasa mimi nanufaika navyo vipi? Yani kazi yenyewe hii tunayoifanya sisi ni kama vile tunajitolea, kwa sababu posho yenyewe tunayopewa haiendani na hiyo kazi. Wewe nadhani umesikia juzi ile bunge lililopita, watu wamesema, rais kasema mshahara uongezeke kwa kila vibarua na kila sekta yoyote, lakini wewe sisi paka leo hela tunayopewa ni ile ile ya miaka ya nyuma.
Mimi naitwa MG Emmanuel Kalulu. Hili swala la vitabu vya faini vipo kwa ajili, kwa sababu mimi jukumu langu kubwa ni kusimamia masuala ya afya, kusimamia yani watu wasichafue mazingira. Na mtu ambaye anaenda kinyume anataka kuchafua mji lazima awajibike, tumpige faini.
Mtazamaji wa Sibuka Maisha, hizo ni habari za kitaifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Hivi punde nitarejea kwa habari za kimataifa.
Star Times inakuletea filamu za Kitanzania Bongo Movie zilizosheheni visa, mikasa, mafunzo.
Uko vipi we mtoto wewe? Ninakufukuza shule bila kujali wewe ni mtoto wa mheshimiwa.
Bila kujali wewe ni mtoto wa nani.
Na burudani kemkemu katika chaneli maridhawa ya Sibuka Maisha. Jiunge, piga simu namba 0764700800 au tembelea maduka ya Star Times. Sibuka Maisha inawezesha. Star Times, furahia ulimwengu wa dijitali wa Tanzania.
Wanajeshi wa Mali na wale wa Umoja wa Mataifa wameanzisha operesheni kubwa nchini Mali kwa mujibu wa taarifa za jeshi la Ufaransa. Msemaji wa jeshi la Ufaransa Kanali Gilles Jaron amesema mamia ya wanajeshi wa Ufaransa wanahusika na operesheni hiyo kaskazini mwa nchi. Amesema kuwa inalenga kuzuia kuibuka kwa harakati za makundi ya wapiganaji wa Kiislamu katika eneo hilo. Mnamo siku ya Jumatano, mshambuliaji wa kujitoa mhanga alifanya shambulizi karibu na kituo cha wanajeshi wa UN na kuwaua wanajeshi wawili pamoja na raia kadhaa. Wananchi wa Madagascar wamepiga kura katika uchaguzi wa kwanza kufanyika nchini humo tangu yalipofanyika mapinduzi yaliyoungwa mkono na jeshi miaka 4 iliyopita. Wagombea 33 wanaowania urais wa nchi hiyo katika uchaguzi huo ambao umeahirishwa mara tatu mwaka huu. Wagombea wawili wanaopewa nafasi ya kushinda wanaahidi kujenga upya uchumi wa Madagascar baada ya miaka ya mgogoro wa kisiasa na kiuchumi. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, zaidi ya asilimia 92 ya wananchi milioni 21 wa Madagascar wanaishi chini ya dola 2 kwa siku. Washington. Ufaransa na Ujerumani zimetoa wito wa kufanya makubaliano na Marekani ifikapo mwishoni mwa mwaka huu ili kumaliza tatizo la ujasusi uliofanywa na Marekani. Hii imefuatia kuwepo kwa taarifa kuwa majasusi wa Marekani walikuwa wakifanya udakuzi wa mawasiliano ya simu ya Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel pamoja na mamilioni ya raia wa Ufaransa. Akizungumza katika mkutano wa Jumuiya ya Nchi za Ulaya, Bi Merkel amesema mbegu ya kutoaminiana imepandwa na sasa itafanya ushirikiano katika mambo ya kiintelijensia kuwa mgumu. Mtazamaji wa Sibuka Maisha, na huo ndio mwisho wa Jionee Habari, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyofuata. Mimi ni Rose Pallangyo.